Haya, yale yote ambayo nilikuwa nikikufahamisha kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV yanatimizwa ama yanatimia taratibu, na baadhi walikuwa wakijaribu kubeza, lakini ukweli sasa umeanza kuonekana wazi juu ya nyota mbalimbali ambao walikuwa wakitajwa kuweza kusajiliwa na Yanga, na tayari tumeshaanza kuona mambo yakifanyika. Anatajwa kocha ambaye huenda akajiunga na Yanga pia, ama kocha ambaye anaenda kuweza kukinoa kikosi cha Jangwani, na anatajwa kwamba tayari ameshaanza kuweza kutanguliza vifaa vyake, na baadhi ya wachezaji wanatajwa kwamba yeye ndiye ambaye amependekeza wao kuweza kusajiliwa kuweza kuitumikia Yanga, yani ili aje aweze kuwatumia baada ya yeye kuweza kupewa mkataba ama kandarasi ya kuweza kuitumikia pia klabu hiyo ya Yanga. Tunaona makucha ambayo anayaonyesha Yanga kwenye usajili kwa jinsi ambavyo wameanza vizuri na watu wengi wanakubaliana na kile ambacho Yanga wanakifanya. Vipi kwa upande wa kocha likoje? Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu taarifa hizi na kumwambia kwamba Voice Kitaa TV ndio sehemu pekee ya kuweza kufahamu mengi zaidi. Follow kwenye Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV, ama unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Twitter pamoja na Instagram, natumia jina moja tu kote, ni Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima, na jukumu langu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote za kimichezo zinakufikia popote pale ambapo unakwepo. Kwa mwana Yanga shabiki na mpenzi, nafikiri kwa sasa hivi atakuwa anafurahi kile ambacho Yanga wanakifanya, lakini pia kama ambavyo tunafahamu kwamba kocha mpya msaidizi wa Yanga anayetajwa kuweza kujiunga na timu hiyo, namzungumzia kocha Mecky Maxime ambaye kwa sasa hivi ni kocha mkuu wa Kagera Sugar. Anatajwa kwamba atasaini mkataba juma lijalo, lakini ametanguliza kiungo wake mmoja ambaye ni Zawadi Peter Mauya, yani kama amemtanguliza hivi, alafu watakutana naye huko mitaa ya Twiga na Jangwani. Mauya ambaye msimu uliopita aling'ara vizuri na Kagera Sugar na tayari yupo jijini Dar es Salaam na ameshakwisha kutia saini ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kandarasi ya miaka miwili ama kuendelea kuwepo ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikitoka ambazo zinawekwa wazi kwamba beki huyo pia kiungo huyo ambaye ametangulia kuweza kusaini mkataba anatajwa kuwa ametangulizwa na inatafasiriwa kwamba ni ujio pia wa kocha Mecky Maxime anayetajwa pia kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani. Lakini pia vile vile Yanga wamejiridhisha na wameamua pia kuweza kumpa kandarasi beki Kisiki wakati ambaye alikuwa akichezea Coastal Union, lakini pia ni beki ambaye anaichezea timu ya taifa ya Tanzania, anaizungumzia Taifa Stars, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia amekula kandarasi ya miaka miwili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Sasa aliyebaki anayetajwa pia kutoka Kagera Sugar ni Yusufu Muhilu ambaye huyu anatarajiwa pia kuweza kumwaga wino Jangwani wiki hii muda wowote, na pia Mecky Maxime ambaye anatajwa kwamba muda wowote pia anaweza kuweza kujiunga na Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia Simba walikuwa wakimwania na wameshindwa dili hilo ama wamefanikiwa Yanga kuweza kumnasa nyota huyo, na ndoto za Simba zimeishia hapo. Pengine wasubirie msimu mwingine ama baada ya mchezaji huyo kuweza kumaliza mkataba wa kuitumikia Yanga. Usajili wa Mwamnyeto umeinufaisha Coastal Union kwa miongoni mwa makubaliano ni kwamba GSM itawapa udhamini wa miaka miwili usiopungua shilingi milioni 70 ambazo GSM watakuwa wakilipa. Huku kuhusu usajili pia wa Mauya, Ni kwamba uliokamilishwa na mabosi wa klabu hiyo wakiwa wanaendelea na mchakato na lengo likiwa ni kuweza kutambulisha nyota wapya katika wiki ya mwananchi ambayo sherehe ya klabu hiyo wanazifanya kwa kila mwaka. Mauya ambaye anaichezea nafasi ya kiungo mkabaji anasifika na ujuzi wa kukaba na kupambana akiwa dimba la chini, lakini pia akiwa na ubora wa kuweza kucheza kama kiungo mchezeshaji. Na msimu uliopita aliwahi kuweza kuamsha zogo baada ya kumpiga mabuti Ibrahim Ajibu wakati Kagera Sugar ilivyocheza na Simba kule Kaitaba, na kisha msala huo ambao ulivuma sana, lakini baadaye wawili hao waliweza kumalizana na mambo yakaenda vizuri. Sasa dili la Mecky Maxime likoje ama mambo ya koje? Ingawa kumekuwepo na picha zinazosambaa pia za kipa namba 3 wa Kagera Sugar, namzungumzia Ramadhani Chalamanda akiwa na mkataba wa Yanga, lakini uhakika ni kwamba Mecky Maxime pia anatajwa amewashawishi Yanga ama amewafanya Yanga kuweza kuwasajili wachezaji hao akiwemo Ramadhani Chalamanda ambaye pia ameungana ama anaungana na mwenzake Zawadi Peter Mauya ambao tayari sura zao ziko zinaonekana mitaa ya Twiga na Jangwani, huku taarifa za uhakika ambazo zimekuwepo pia siku kadhaa hivi zilizopita ni kwamba Mecky Maxime wakati wowote pia ataweza kusaini mkataba wa kuweza kuitumikia pia Yanga akiwa ni kocha msaidizi ili kuweza kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo, amzungumzia Charles Boniface Mkwasa. Na unafahamu Yanga kwa hivi sasa wanachokifanya ni kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji, lakini pia wanapata na kocha, kwa sababu vyote kwa pamoja wanatakiwa kuweza kuvifanya ama vinatakiwa kuweza kufanyika. Kwa hiyo kuna kocha wanayepambana naye kuweza kumleta, lakini pia bado kuna usajili wa upande wa wachezaji pia ambao wanapambana nao kuweza kukamilisha. Mpaka hivi sasa tayari Yanga imeshakwisha kuweza kukamilisha sajili ikiwemo usajili wa Zawadi Peter Mauya ambaye alikuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuweza kusajiliwa, lakini Yanga tayari wameshakwisha kukamilisha usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa kati aliyekuwa akichezea Coastal Union ya jijini Tanga, lakini pia Mustafa Yasin ama Yasini Mustafa, beki wa pembeni upande wa kushoto ambaye pia alikuwa akichezea club ya Polisi Tanzania, na bado usajili unaendelea, lakini pia bado yapo majina ya wachezaji mbalimbali waliokuwa wakitajwa kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Jangwani, wataendelea kuweza kutambulishwa, na mimi kazi yangu ni moja kuweza kuhakikisha kwamba kila anayetambulishwa basi taarifa inakufikia kwa wakati. Wazungu wenyewe wanasema kwamba on time. Kwa hiyo Yanga dhamira yao ni hiyo, kuweza kufanya vizuri kwa msimu mpya ambao utaanza hivi karibuni, msimu wa 2021, na kama ambavyo tumeshuhudia mambo ambayo yalifanyika msimu uliomalizika, pengine Yanga hawataki kuweza kurudia makosa ambayo yalijitokeza ama yalionekana kwenye msimu uliopita. Kwa asilimia kubwa usajili ambao unafanyika una pewa nguvu kubwa na kampuni ambayo ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, naizungumzia GSM, ambao wamesimama vizuri kabisa kuweza kuhakikisha kwamba kweli kila ambacho walikuwa wakikizungumza kwamba wanataka kuweza kuifanya Yanga ya mabadiliko, basi wameanza kuweza kutimiza kwa vitendo. Na Hersi Saidi alikuwa akinukuliwa na alinukuliwa siku chache zilizopita akasema kwamba watu wahesabu masaa, hatimaye masaa, dakika na siku zimefika. Tumeanza kuona vyuma vikishushwa tu, kitu juu ya kitu, yani kitoka hiki kinaingia hiki. Bado vipo vyuma vingi sana ambavyo utaendelea kuweza kuvishuhudia ama utaendelea kuweza kushuhudia wachezaji wengi ambao Wataendelea kuweza kutia saini ama kuweza kupewa kandarasi mpya ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Jangwani. Big up sana kwa Uncle Salehe, anasema good morning wananchi, alafu akaandika wape salam. Lakini pia big up sana kwa Ali Mnoga, anasema huyu jamaa msumbufu sana na sio mstaarabu, Yanga mfukuzeni. Anazungumzia kuhusiana na Bernard Morrison. Lakini big up sana kwa Samsoni Mwakalinga, anasema kwamba noma sana. Big up sana pia kwa Justin Alex, anasema kwamba nice registration, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Lakini pia big up sana kwa Marco Bulili, anasema kocha wa Namungo na Mecky Maxime wanatosha Yanga. Big up sana pia kwa Isaya Makwaya, anasema kwamba sawa hata sasa mwaka wetu Jangwani, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Jonas William. William anasema kwamba tulisikia wengi, zisiwe porojo tu. Nafikiri unaona Yanga wanafanya kwa vitendo sasa hivi, hakuna porojo tena. Lakini pia big up sana kwa Majuto. Big up sana kwa Jimmy Nyalusi, anasema vizuri sana Yanga kuna noga. Big up sana pia kwa balozi wa Voice Kitaa TV, namzungumzia Petro Mwalongo na wengine wengi ambao wanaendelea kuweza kutoa big up. Yaandike maoni yako na jinsi ambavyo unaona usajili ambao Yanga tayari wameshakwisha kuanza kufanya. Je, sauti inatosha?
Wape salamu.